كفار الله نحن مبرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na kufuata mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu akisema, qala Isa ibn Maryama Allahumma anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairu arraziqin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika ulimi na mdomo wa Nabiullahi Isa ibn Maryam alayhi salam, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia, ewe Mola wetu, na kuomba ututeremshie meza ya chakula kutoka mbinguni, meza ya chakula kutoka mbinguni, takunu lana idan liawalina wa akhirina, meza hiyo iliyojaa chakula ili iwe ni sikukuu yetu kwa sisi ambao tutakayoishuhudia meza hiyo kutoka mbinguni yenye chakula, tutafanya ni sikukuu, ni Idi, na kizazi kinachokuja vile vile watakumbuka tukio hili na watafanya Idi kwa tukio hili la kuteremshwa meza ya chakula kutoka mbinguni. Warzuqna wa anta khairu arraziqin, na utupe riziki, hakika wewe ni mbora wa kutoa riziki. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo watu wa Nabiullahi Isa ibn Maryam baada ya kuwa wanahitaji kuonyeshwa muujiza na mtume wao Isa ili waweze kumwamini zaidi na kumfuata zaidi, na wale waliokuwa na shaka juu ya utume wa Nabiullahi Isa waone muujiza ili waweze kumfuata. Kwa hiyo kitu walichokitaka ni Mungu awateremshie chakula ili chakula kile kiweze kuonyesha muujiza wa Nabiullahi Isa ili watu waweze kumwamini. Ni muujiza. Na Nabiullahi Isa Baada ya kuombwa na watu wake afanye hivyo, na yeye akamwelekea Mola wake na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremshe meza ya chakula ili watu wale wakione chakula kile na wakile na wawe na wafanye siku hiyo kuwa ni sikukuu yao, na iwe historia, siku hiyo iwe inakumbukwa kwa watu kusherehekea, kwa sababu chakula ambacho kimejaa katika meza kiteremke kutoka mbinguni ni muujiza mkubwa kwa wao. Ni watu ambao walikuwa wanaishi na njaa, vyakula ni haba na vinavyopatikana pia si vitamu, sio vizuri, kwa sababu ya ukame waliokuwa nao na hali ngumu ya vyakula walivyokuwa navyo. Kwa hiyo njaa ilikuwa imetanda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwitikia dua mtume wake Isa ibn Maryam alayhi salam, na Mwenyezi Mungu akakiteremsha chakula kile, wakala na wakafurahia na wakafanya siku hiyo kuwa ni idi yao, wanasherehekea kila inapofika siku hiyo, ikawa ni kumbukumbu zao. Na haya ndiyo maisha ya wanadamu na ndiyo maisha ya waungwana ambao huwa hawasahau historia ya maisha yao, hawasahau walikotoka, kama ambavyo hawaghafiliki na hali waliokuwa nayo wakati huo, na pia wanarusha macho yao mbele kwa ajili ya kuona mustakbali wao utakuwa namna gani. Ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kikubwa chakula kile wakakifurahia, ikawa ni Idi, ikawa ni sikukuu. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tuko katika mfungo sita, tuko katika mwezi wa mavuno, tuko katika mwezi wa kula, tuko katika mwezi wa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, tuko katika mwezi ambao shida na njaa na matatizo yote yanakwisha, yanakwisha kwa chakula kibora zaidi kuliko kile chakula alichoteremshiwa Nabiullahi Isa na watu wake, chakula kilichotoka mbinguni, wakala wakashiba, lakini baada ya muda watapata njaa tena. Lakini katika mfungo sita huu tuliokuwa nao, umma wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama umeteremshiwa chakula ambacho chakula kile si tu unashibisha tumbo lako, bali unashibisha mwili wako wote, unashibisha macho yako, unashibisha masikio yako, unashibisha miguu yako, unashibisha uhai wako mzima. Istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum. Huko ndiko kwenye uhai. Chakula hicho si kingine, ni kuja kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume ni chakula, chakula cha roho, ni chakula cha duniani kama ambavyo ni chakula siku ya Kiyama. Ni chakula ambacho hautopata njaa tena, ni chakula ambacho na ni maji ambacho au ni kinywaji ambacho utakachokinywa hautopata kiu tena, kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ikiwa wale waliteremshiwa chakula siku moja wakaifanya ni sikukuu, ikawa ni furaha kwao wao, kila inapofika siku hiyo na tarehe hiyo wanaweka maadhimisho, wanafurahia tukio lile la chakula kutoka mbinguni. Je, sisi ambao tumeteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ndiyo nuru kama anavyosema Mwenyezi Mungu, laqad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, imewaijilieni nyinyi kutoka kwa Mola wenu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuru. Nuru maana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni taa. Nuru maana yake ni taa ambayo yeye pia ameitwa ni sirajun au sirajan munira, ni taa yenye kuangaza. Inakuangazia katika nini? Inakuangazia katika maisha yako mchana na usiku. Taa hii ndiyo dira ya maisha yako, ndiyo maisha yako yote yanaongozwa na taa hii. Kama ambavyo unatumia nuru ya macho yako, unatumia nuru ya kusikia kwako, na unatumia nuru ya moyo wako, vyote hivi ile nguvu, betri yake, ujazo wake ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana akaitwa ni nuru, akaitwa ni taa, na taa hii haizimiki hata mara moja. Ni taa ambayo lau watu wangeshikamana na taa hii wangekuwa katika maisha yaliyokuwa mazuri, kama watu wa Nabiullahi Isa, baada ya kula kile chakula walichokila wakafurahi na wakashiba, wakaendesha maisha yao vizuri, lakini ni chakula cha siku moja. Bwana Mtume ni chakula cha milele, ni chakula cha duniani na ni chakula cha akhera. Maisha yako yote yanategemea chakula cha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio huyu ambayo tunafurahia, na ndio maana ikawa ni hadithi kubwa kuhusiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi kubwa hii tukaambiwa tuizungumze, tuihadithie, kwa sababu hakuna hadithi kubwa ambayo unaweza ukaizungumza zaidi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio hapo kaambiwa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, izungumze neema hii. Ni neema kubwa kuliko maisha yako yote, kuliko viungo vyako vyote vya mwili, neema ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Neema hii ndugu zangu, ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia tuihadithie, tuizungumze neema hii kwa sababu iko juu. Neema hii iko juu, kama anavyotueleza vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amelinyanyua jina lake liko juu. Warafa'na laka dhikrak, jina lako liko juu kuliko majina mengine yote. Hali ya Bwana Mtume iko juu kuliko jambo jingine lolote. Yeye ndiyo wa kwanza, yeye ndiyo wa mwisho. Jambo lolote la mu'min, jambo lolote la mwanadamu, Bwana Mtume ndiyo yuko juu, ndiyo yuko mbele. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kuwa mtume ndiyo yuko mbele zaidi kuliko waumini wote, kuliko nafsi yako, kuliko mali zako na familia yako. Yeye ndiyo namba moja, na ndiyo tumeumbwa kwa sababu ya uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Neema hii ambayo tunaambiwa tuihadithie kwa sababu ni kubwa kiasi hicho, kwa sababu ndiyo iko juu kiasi hicho, na tukaambiwa vile vile neema hii tuifurahie, nuru hii tuifurahie. Fabidhalika faliyafrahu fabima rahmatin min Allah. Naam, sio hiyo aya, lakini kazungumza fabidhalika faliyafrahu, kutokana na rahma za Mwenyezi Mungu na fadhila zake, na nyinyi sasa mfurahie kwa rehma za Mwenyezi Mungu ambaye Bwana Mtume ndio rahma yenyewe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yeye ndiyo rahma ambayo rehma ile tukaambiwa tuifurahie. Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun. Furaha hiyo ya kuifurahia neema ya Bwana Mtume, Kwa kuja kwa Bwana Mtume, neema hiyo na furaha hiyo ni kubwa kuliko vyote unavyovikusanya katika maisha yako yote. Ni bora kuliko maisha yako yote kumfurahia tu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kwa nini usifurahie neema hiyo? Ikiwa watu wa Nabiullahi Isa wanafurahia chakula, anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina wa akhirina, wanafanya chakula kile kuwa ni sikukuu yao kwa chakula walichokila. Kwa nini wewe usifurahie kwa chakula hiki ambacho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ametutoa katika upotovu, mtume ambaye ametutoa katika ujinga, mtume ambaye ametufanya tukawa na ustaarabu wa aina hii, mtume ambayo kupitia kwake Mwenyezi Mungu akatueleza wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba moja, kamba iliyonyooka katika maisha yenu ya duniani na maisha yenu ya akhera. Kamba ile ndiyo itakayowafikisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaelezea hali ya wanadamu wakiwa hawana mtume. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu anawakumbusha wanadamu, tunakumbushwa sisi, wadhkuru ni'matallah, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu. Na tumesema neema ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Neema ya Mwenyezi Mungu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukiona jambo lolote linazungumzia neema, tena neema yenyewe ni kubwa, ujue neema iliyotajwa pale si nyingine, si chakula, sio kinywaji, si afya yako, sio biashara zako, sio cheo chako, sio chochote ulichokuwa nacho katika dunia hii. Neema kubwa inayotajwa na Mwenyezi Mungu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo Mungu anavyotuambia wadhkuru ni'matallahi alaikum, sio kakumbuke tu chakula, kikumbuke chakula, lakini iwe ni unwani ya pili, ya tatu na kuendelea. Sio tu kumbuke cheo chako, kikumbuke cheo chako ulichokuwa nacho, lakini cheo chako kije nafasi ya nne, ya tano na kuendelea. Sio kumbuke afya uliyokuwa nayo, afya yako ni neema, ni nzuri, lakini ni fungu la pili, la tatu na kuendelea. Neema ya kwanza ambayo unatakiwa uikumbuke kila unapoamka, kila unapofanya jambo lako lolote, ni neema ya kumtaja na kumkumbuka Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ushahidi ndani ya Qur'ani maneno haya haya ya Mwenyezi Mungu akielezea, idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, mwangalie kipindi mlipokuwa nyinyi ni maadui, hamuelewani, mnagombana, mnauana kama walivyokuwa wanafanya Waarabu kabla ya kuja kwa Bwana Mtume. Ugomvi wa kondoo ni vita ambavyo vinamaliza ukoo mzima, kwa sababu ya kondoo mmoja amepotea, na kupotea kwake kabila lile ambalo limepoteza kondoo ile likatuhumu kabila jingine kuwa ameibiwa na kabila fulani. Kitendo kile cha dhana na tuhuma za aina hiyo, wananyanyua panga zao, wanapigana mpaka damu ya mwisho, mpaka wanaua mpaka watoto wadogo, wanaua mpaka wanyama, kwa sababu ya kondoo aliyopotea, na huenda ameliwa na mbwa mwitu. Hali hii ilikuwa ndiyo makabila Ya Waarabu walikuwa ni maadui wa kupitiliza, wakawa hawana utu hata kidogo. Mungu anawaambia, ikumbukeni neema hii ya kuja kwenu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlipokuwa hamna utu nyinyi, mlipokuwa hamna ubinadamu nyinyi, mlipokuwa hamna ustaarabu hata kidogo. Fa'alafa baina qulubikum, mtume huyu akaziunganisha nyoyo zenu, mkawa ni wapenzi, mkawa mnapendana, mkawa mnaelewana, mkawa mnasikilizana, mkawa mnasaidiana. Fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Na kutokana na hiyo neema ya Bwana Mtume, kutokana na huyo mtume, ikawa tena hakuna ukabila, mkawa wote ni ndugu moja. Hakuna tena wa kusema huyu ni Mwanswari, huyu ni Muhajirin, huyu ametoka Madina, huyu ametoka Maka, huyu ametoka Syria, huyu ametoka Lebanon. Mkawa wote ni kitu kimoja kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akavunja ukabila, akavunja matabaka, akavunja ukubwa wa aina yoyote, akavunja majivuno na kibri, akawafanya watu wote wakawa ni sawa. Kwa neema hiyo ya Bwana Mtume, ikawa yule ambayo hana anamwangalia ambayo hana, anamwangalia yule aliyokuwa nacho, anamwangalia yule ambayo hana, wakawa maisha namna hiyo, kama ambavyo tuliona katika hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, sahaba mwenye wake wawili yuko tayari kumwacha mke wake ili mke yule aolewe na sahaba mwingine ambaye hana uwezo wa kuoa. Mali zake anamwambia nusu ni yako na nyingine ni yangu, inabaki. Watu wakawa wanaishi namna hiyo kama walivyoishi ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndiyo Bwana Mtume aliyoleta amani, aliyoleta faraja, aliyoleta matumaini, aliyoleta furaha katika nyoyo za watu wanayempenda Bwana Mtume. Na akawa anakemea mtu yoyote asitokee kuingiza kero kwa yoyote, kumfinya mwenzie asifurahie na maisha ya hapa duniani. Na akawa anatamka maneno mashuhuri, ya ibn Adam khalaqtu la ashiyaa liajlika wa khalaqtuka liajli, maneno ya Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi. Ewe mwanadamu, vyote hivi vilivyoko katika dunia ni vyako, furahi, uvifurahie, furahi navyo. Na wewe kazi yako ni moja ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama maneno aliyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa kuja kwake ilikuwa ni furaha, na furaha hii ilianza tu tokea pale anazaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wote wabaya, madhalimu wa aina yote, wenye kibri na wajeuri, wanyanyasaji wote walikuwa ni bubu katika siku hiyo aliozaliwa Bwana Mtume. Hawakutoa amri zenye kuudhi watu, wala hawakutoa matangazo yenye kuwakera watu. Ndio katika miujiza ya Bwana Mtume. Nabiullahi Isa muujiza wake sikuteremshiwa chakula kutoka mbinguni na watu wakala. Muujiza wa Bwana Mtume tangia anazaliwa kwake, watawala wote kama inavyozungumza riwaya za Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, miujiza 10 au 20 mizito na mikubwa iliyotokea siku anazaliwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndiyo anasema walam yabqa sarirun sarirul malik min muluki dunya illa asbaha mankusan wal mulki mukhrasa La yatakallam fi yaumihi dhalik au fi yaumi dhalik, la yatakallam yaumihi, katika siku hiyo hakuna aliyozungumza. Maneno haya ni maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq, anaelezea kuwa lam yabqa sarirul malik, haikubaki kitanda cha mfalme yoyote siku hiyo, kitanda cha mfalme yoyote siku anazaliwa Bwana Mtume, miongoni mwa wafalme wote duniani, sio sehemu moja. Sisi mara nyingi huwa tunataja mfalme wa Roma, lakini ni wafalme wote kwa mujibu wa maneno haya ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, isipokuwa kitanda kile kilianguka chenyewe. Hicho kitanda kilibadilika, miguu juu, sehemu ya kulalia ikawa chini. Vitanda vya wafalme wenye ulinzi vyote vilianguka namna hiyo. Na sio hivyo tu, anaelezea vile vile na wafalme wale wakawabubu katika siku hiyo aliozaliwa Bwana Mtume, hawazungumzi chochote, huwezi ukatoa sauti kasikika. Ni muujiza, si muujiza huu? Anazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni muujiza wa aina yake. Ni nini? Ili wale waliokuwa wananyanyaswa kwa amri zile, waliokuwa wanatumikishwa, waliokuwa wanaonewa, wahisi amani na faraja. Siku anakuja mkombozi wa wanyonge, mkombozi wa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maana hawakuzungumza. Ina maana kama ni maaskari wa kuamrisha watumwa katika kazi wafanye, hawazungumzi chochote, na vitanda vyao vimeanguka, viti vyao vimeanguka. Kwa hiyo kila mfalme akawa anahangaika na vile vitu anavyoviona vinaanguka vyenyewe katika nyumba yao, katika ikulu zao, vitu vinaanguka. Vikiwa vinaanguka, utaenda kushughulika na nani kuanza kumwamrisha na kumpelekesha? Wakati nyumbani kwako kilo kinyanyuka namna hii, kitanda, kiti kinaanguka, alafu huwezi kuzungumza, huwezi kumwambia mtu njoo nyanyua kitanda hiki, huwezi kusema maneno mengine, hata ishara za mikono hazifanyi kazi, ili usije ukampa hata ishara ya kumuita aje. Kila kitu kimefungwa siku anazaliwa Bwana Mtume. Iliyobaki ni laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kilichobaki ni hicho, laqad ja'akum minallahi nurun, imewaijieni taa, imewaijilieni nuru, yamewaijilieni matumaini na maisha mazuri, maisha yenye furaha na amani, kwa sababu Mungu anasema fabidhalika faliyafurahu, mfurahi kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Utafurahi vipi wakati unatumikishwa? Utafurahi vipi wakati unaonewa? Utafurahi vipi wakati unapigwa viboko au fimbo? Utafurahi vipi unatumikishwa vile kama mtumwa, na walikuwa ni watumwa? Utafurahi namna gani? Mwenyezi Mungu akaamua vile vitu avizime vyote. Wafalme wakubwa waliokuwa wanaogopwa, mpaka sura zinateremka kwa majina yao. Surati Rum ni nchi inatisha, inaogopesha, ina jeshi, ina mali, ina watu, ina uchumi wake ni mkubwa, wana kila kitu, na sura inateremka kwa ajili yao. Surati Rum inawazungumzia ustaarabu na utawala wao, wanatisha katika ulimwengu. Jeshi lao wakilipeleka mahala, kila mmoja na salimu amri, ananyanyua mikono. Hakuna nchi ambayo haiwezi kutekwa na Rum wakati ule, lakini siku hiyo wote walisalimu amri kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ilikuwa ni furaha, yalikuwa ni matumaini, yalikuwa ni maisha mapya yanaanza.
Kwa kila mmoja katika nchi ile na katika ulimwengu wote kwa ujumla. Hali kadhalik kama tunavyoambiwa moto wa Wairani, wa Faris, mataifa makubwa wakati ule ni mawili ambayo ndiyo yanazungumzwa katika surati Rum, Waroma wenyewe na Wafarisi wa Irani, ambao Wairani wao wanaabudu moto. Moto ni mkali, ni mkubwa, kwa sababu wanaambiwa Mungu atawachoma watu moto, wao wakaamua kutengeneza moto wa waabudu ili wasichomwe na moto na Mungu. Moto wao toka wameuwasha haujawahi kuzimika kwa miaka 1000. Ni moto wa aina gani? Hata kama ni taa ya umeme hakunaga aina hiyo. Miaka 1000 moto wa Wairani haujawahi zimika hata siku moja. Kila siku moto ule unazidi makali yake. Wanayetumikishwa ni watumwa, wamechakaa kwa ajili ya kuhudumia moto ule usizimike. Irani tunajua ni nchi ya baridi. Irani ni nchi ya barafu. Irani ni nchi yenye matetemeko makubwa. Ina majanga haya, ina vitu vya aina hii. Mabarafu yanateremka Irani mpaka hata barabara hazionekani. Baridi yake ikija ni kali, mvua zinanyesha. Lakini pamoja na yote hayo, si moto ambayo uko ndani ya nyumba. Moto uko uwanjani, ni mkubwa, unawashwa. Wa Irani wote wanaenda kuabudu moto ule, lakini hujawahi kuzimwa na barafu, hujawahi kuzimwa na mvua, hujawahi kuzimwa na upepo wa aina yoyote kwa muda wa miaka 1000. Ni nchi inatisha yenyewe pia. Siku anazaliwa Bwana Mtume ndio siku ambayo ilikuwa ni siku maalum ya ibada yao. Mfalme wao anaenda kufanya ibada maalum kwa mwaka. Watu wote wameongozana na mfalme, kama ambavyo tunaona viongozi wakubwa wanavyoongozana na misafara mikubwa na watu wanavyojaa kwa ajili ya kuwasubiri wa viongozi wakubwa namna hiyo. Na Irani nayo ilikuwa hivyo hivyo siku hiyo. Mfalme anakwenda, na maana hakuna kazi yoyote inayofanyika, ni likizo, ni mapumziko. Watu wanaenda kufanya ibada, wanaenda kuabudu moto, wako katika sikukuu yao, wamejipamba na mfalme wao na maaskari yao, na maaskari wao wote wanaelekea katika moto ule kwenda kuabudu. Mfalme alipowekewa kiti kile ili ibada zile zianze, ghafla alfajiri ile kiti kile kinaanguka kama ambavyo vitanda vya wafalme vilianguka, na yeye yuko juu yake. Anaanguka na kisha moto ule ghafla unazimika. Ghafla moto ambao hujawahi kuzimika miaka 1000 umewaka. 1000, sio miaka, sio mwaka mmoja, sio miaka 100, 1000 hujawahi zimika. Hali ya hewa ni nzuri, hakuna mvua, hakuna barafu, hakuna tetemeko la ardhi, mazingira ni safi yenye utulivu. Na moto umetengenezwa kwa sababu anakuja mfalme, na maana mazingira yote yametengenezwa vizuri. Anakuja bwana mkubwa na mawaziri wake na maaskari wake na wananchi wote kwa ujumla wako nyuma yao. Moto ule unazimika ghafla pa. Nani aliyozima moto? Hakuna. Kisha mfalme ashindwe kuzungumza, maaskari wake washindwe kuzungumza. Maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nini kimetokea? Kila anaponyanyua mdomo azungumze, hakuna. Maaskari wake wote kimya. Ilikuwa ni furaha kwa wale ambao walikuwa wanatumikishwa katika moto ule, walikuwa wanapumzika, wale ambao walikuwa wanaungua na ukali wa moto ule. Ni moto ambao ukilinganisha na ule moto aliotupiwa Nabiullahi Ibrahimu, naambiwa unaingia mara 1000. Moto wa Nabiullahi Ibrahimu uliotengenezwa tena kwa muda mfupi, na akaenda kutupiwa Nabiullahi Ibrahimu katika moto ule.
Haujafikia moto wa Wairani uliowashwa miaka 1000. Wa Ibrahimu uliwashwa kwa masiku machache sana, waliutengeneza kwa muda mfupi, lakini ni moto ambao unaambiwa hata ndege akipita kilomita kadhaa juu anaungua kwa ukali wa moto ule wa Nabiullah Ibrahim. Na Mungu anawaambia moto ule, ya naru kuni bardan wasalama ala Ibrahim, moto uwe baridi na uwe salama kwa Nabiullah Ibrahim. Ule moto wa Wairani ulikuwa salama kwa Nabiullah, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Walipumzika watu, watu walienjoy siku ile, walifurahi kwa sababu hakuna anayezungumza, hakuna anayenyanyua mkono, na moto vile vile umeshazimika na hali imekaa tulivu kabisa. Bila shaka hata kama ni wewe sasa unapumzika na unanyanyaswa katika manyanyaso makubwa namna hiyo, kwako wewe ilikuwa ni furaha. Ndio maana siku aliyozaliwa Bwana Mtume kama walivyozaliwa mitume wengine, Mwenyezi Mungu akisema salamu na alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Salamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Amani, kinachozungumza ni salamu, ni amani ambayo ndio amekuja nayo Bwana Mtume toka anazaliwa. Ni amani ilienea mpaka anakufa, ni amani mpaka siku anafufuliwa. Tutafufuliwa tukiwa katika amani ya Bwana Mtume, hakuna mwingine. Ndio maombezi yote ni ya Bwana Mtume. Ndio maana tunasoma kazi ya Bwana Mtume siku ya Kiyama au siku ya kufufuliwa itakuwa ni kubwa zaidi kuliko kazi aliyoifanya duniani. Duniani amefanya kazi kubwa, miaka 23 na miezi 9 ya kuwalingania watu, mpaka akawa analia na kuhuzunika Bwana Mtume, na akawa anasema ma udhiya nabiyyu mithlu ma udhit, hajawahi kupata maudhi mtume yoyote kama nilivyoudhiwa mimi katika dunia hii. Ameingizwa katika vita vingi, amelishwa sumu chungu mzima, amefukuzwa katika nyumba yake aliyoijenga mwenyewe na mke wake Bibi Khadija, amefukuzwa, kanyang'anywa mali zake, kapigwa mishale na mikuki, amepigwa mawe, amezomewa, takataka zote na uchafu wote amefanyiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na yote haya aliyofanyiwa, machungu na uzito wa Bwana Mtume siku ya Kiyama itakuwa ni makubwa zaidi kuliko maudhi haya aliyoyapata duniani. Kwa sababu siku ya Kiyama wenye madhambi waliohukumiwa kwenda motoni wote watamkimbilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwasafisha watu hawa, kuwatakasa watu hawa, kuwaombea watu hawa si jambo dogo siku ya Kiyama, ambayo hakimu ni yeye Mwenyezi Mungu, walinzi ni malaika, wakali wana hasira kwa wenye madhambi, kwa watu wa motoni. Lakini Bwana Mtume atasimama mpaka dakika ya mwisho. Ndio maana tukaambiwa ndio atakuwa wa mwisho kuingia katika pepo. Kwa nini aingie wa mwisho na ndio mtume yeye, na ndio mbora kuliko viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu? Kwa nini awe wa mwisho? Kwa sababu anamtetea mpaka yule wa mwisho aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndio kazi ya Bwana Mtume, ndiye aliyokuja na amani na salamu, na ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Tena kamalizia, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Salawatullahi wa salamu ala rasulillah.
Mlikuwa hamjitambui, mlikuwa ni wanyama, hamkuwa na utu na ubinadamu wa aina yoyote, hamkuwa waungwana, ni maadui, maadui, ugomvi usiokwisha ambayo chanzo chake hakina kichwa wala miguu, na mnaishi na maisha ya aina hiyo mpaka mnaenda katika jahannam kwa ugomvi wa aina hiyo. Akaja Bwana Mtume akawaokoeni, akawafungamanisha, mkawa kitu kimoja, mkawa ni ndugu. Kwa Bwana Mtume ndio tunakuwa ndugu. Tukishindwa kuunganishwa na Bwana Mtume, hakuna wa kutuunganisha, hakuna wa kuunganisha nyoyo za watu ikiwa tutamwacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakuna suluhu ya aina yoyote zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio suluhu iliyoko, ni kwa Bwana Mtume. Ndio ni rahma, ndio amani, ndio upendo. Ndio maana miongoni mwa maneno yake akawa anawaambia, adinu huwa alhubbu walhubbu huwa din. Dini ndiyo mapenzi na mapenzi ndiyo dini. Hajawaambia sala ndiyo dini, hajawaambia funga ndiyo dini, hajawaambia kwenda hija ndiyo dini. Aliwaambia dinu huwa alhubbu walhubbu huwa din. Dini ni mapenzi na mapenzi ndiyo dini. Na hayo ndiyo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaweza ukatoka na sijida kubwa, lakini kama mapenzi hauna, una chuki na una uadui, Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Bwana Mtume, Mungu hatotizama urefu wa sijida zenu. Mtume Mwenyezi Mungu hatotizama urefu wa rukuu zenu. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu hatotizama uzuri wa sauti wa Qur'ani mnaisoma. Bwana Mwenyezi Mungu atatizama katika nyoyo zenu. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio Bwana Mtume ambayo umma wa Bwana Mtume umekuwa mbali na Bwana Mtume. Mtume amebaki yuko katika ndimi zetu, nyoyo zetu hazina mtume, maisha yetu hayana mtume, sala zetu hazina mtume, funga zetu hazina mtume. Kama zingekuwa na mtume, sala zetu tusingetukanana, tusingechukiana, tusingebaguana, tusingekimbiana, tungeshikamana, tungesaidiana. Kwa sababu alikuja fa'alafa baina qulubikum, alizifungamanisha, aliziunganisha nyoyo zenu mkawa pamoja. Ikiwa hazijaungana, ina maana bado hatujamfaidi Bwana Mtume, bado hajatuunganisha Bwana Mtume. Kwa sababu sifa ya wafuasi wa Bwana Mtume ni wanakubali kuunganishwa nyoyo zao na Mtume, wanakuwa na mapenzi, wanakuwa na undugu. Kwa hiyo ikiwa sala zetu bado hazijatuweka pamoja, huenda tukawa pamoja katika sala ya jamaa na safu zetu zikaungana na mabega yetu yakakutana na vidole vyetu vidogo vikakusana, tukanyosha mistari yetu ikawa imenyoka, lakini nyoyo zetu hazijaungana. Ndio hao ambao tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Unadhani unavyowaona wamenyoka katika mistari yao, katika sala zao, unafikiri wako pamoja, lakini nyoyo zao ni maadui. Mungu anatizama nyoyo, hatizami mstari wenu ulionyoka. Mungu hatizami mnarukuu kwa pamoja, wala hatizami mnasujudu kwa pamoja, wala hatizami mmesimama kwa pamoja, anaangalia nyoyo zenu. Ndio maana sala za watu wa aina hii, kwa sababu sala iko katika moyo. Ndio maana Imam Jawadi alayhi salam katika zama za Abu Hanifa, wakati anaswali Imam Jawadi alayhi salam, Imam bila shaka ni Imam Jawadi, Watu wakawa wanapita mbele yake, wanakwenda wanarudi. Wale viongozi wakamfuata baba yake na Ali Imamu al-Jawadi, wakamwambia, bwana, kijana wako anaswali na watu wanapita mbele wanakatisha sala yake. Kama ambavyo unaona mtu akiwa anaswali yani mbele mtu hapiti, mtu uko tayari ukatisha sala ile kuzuia usipite, na huenda unapita tu masafa kule, wanakuzuia. Kwa sababu gani? Wanakuambia unakatisha sala. Huu ukatishaji wa sala wa aina hii ni ule sala ambayo inaunganishwa kwa kiwiliwili, sio ile sala ambayo inasaliwa katika moyo. Sala ya moyo haikatishwi hivyo. Imam Jawadi anaswali hivyo, watu wakaenda kumshtakia baba yake kumweleza maneno hayo. Imamu akamwambia, hebu muulizeni mwenyewe Jawadi atasemaje. Alipoulizwa akaambiwa, bwana, unaswali na watu wanapita mbele yako, sala yako si imeshakatishwa, imeshakatwa ile, imeharibika sala yako. Imamu aliwaambia nini? Akawaambia, la hasha, hawa watu wanayepita mimi hata siwaoni, kwa sababu mimi nazungumza na Mola wangu kutoka katika moyo wangu. Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hiyo ndio sala ya Bwana Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, mswali kama mnavyoniona mimi nikiswali, kwa sababu sala iko moyoni, haiko kwenye mwili. Ndio maana Karbala wanapigwa mishale, lakini hawahisi uchungu wa mishale kwa sababu wanaswali. Imamu Ali alayhi salamu anapigwa mikuki katika mwili wake wakati anaswali, wala haisi kama amepigwa mshale au mkuki. Damu inatoka, atakuja kuijua saa ya kulala, lakini wakati anaswali hakuona uchungu wa aina hiyo. Hizo ndio sala. Lakini hizi sala za kwenye mwili, mabega yamekutana, miguu, vidole vile vimegusana namna hii, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, unadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, ni maadui katika nyoyo zao, kwa sababu Mungu anatizama nyoyo za watu. Sijida kubwa katika uso wako, tasbihi kubwa utakayetembea nayo mikononi, maneno mengi Qur'an ukaizungumza, ukaisema sana, ukaielezea sana, lakini moyo wako bado ni mchafu, hujamuingiza Bwana Mtume katika moyo wako. Vyote hivyo ni habaan manthura, havina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tusije tukadanganyika na ibada hizi tunazozifanya. Ibada inaanza katika moyo wako, viungo vile vinatakiwa vitekeleze yaliyomo katika moyo wako, na hayo ndiyo ambayo tunatakiwa tuwe nayo, ambayo umma wa Bwana Mtume umekuwa mbali na mtume wao. Ndio maana tunasema siku zote aya hii, salamun alayya yauma ulidtu, amani hii toka anazaliwa na anakufa, salamun alayya yauma ulidtu. Na shiaru yetu tunapokutana ni assalamu na alaikum, amani hii. Lakini bona amani imetoweka katika umma wa Bwana Mtume. Hamna mahala unaweka mguu wako unyayo wako kawa salama. Misikitini hakuna salama. Ndio maana unaona hata viatu vinaibiwa misikitini. Kanzo ukitundika msikitini zinaibiwa, hakuna amani msikitini. Ambaye Mungu anasema falyabudu rabba hadha albait, ibada tu pale kwa amani na kwa utulivu. Bwana, kuna wizi msikitini. Sio wizi tu bwana, kuna ugomvi misikitini. Mbona kuna chuki misikitini? Mbona kuna matusi misikitini? Bwana, kuna amani inatoweka na mgawanyiko, umoja hakuna misikitini. Ni misikiti gani tuliyokuwa nayo kama si Masjid Dhirara? Sio masajid ya Mwenyezi Mungu tuliyokuwa nayo. Kama ni masjid, ni misikiti ya Mwenyezi Mungu, umma unapoingia pale kinachotamkwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna chuki, hakuna ugomvi, hakuna mgawanyiko, ni umoja na masikilizano na watu kusaidiana. Mbona yote haya tumeyaacha? Mtume gani tuliokuwa nayo?
Misikiti ipi ya Mwenyezi Mungu tuliyokuwa nayo? Utaenda wapi ukapona? Manyumba ndiyo hayo yamegeuka, yamekuwa ni manyumba yetu, yamekuwa ni matanuri ya Jahannam, fanaudhu billah. Kazi zetu tunazozifanya za biashara za mabarabarani na maeneo mengine yote, hakuna amani hata kidogo. Unapotembea barabarani hujiamini. Simu yako unaweza ukaiweka sikioni ikachukuliwa. Hakuna mahala utaweka unyayo wako ukasema niko salama. Amani inapatikana wapi? Hii salamu na alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya iko wapi? Kwa umma wa Bwana Mtume, nionyesheni iliko, iko wapi? Mimi siioni, naamini hata nyinyi pia hamuioni. Iko wapi? Mtume hatuna. Ikiwa tunasema Rabiul Awwal ni kuzaliwa upya kwa Bwana Mtume na tunampokea, wafalme wanakuwa ni mabubu, vitanda vyao vinaanguka, moto wa Wairani unazimika, inayochomoza ni nuru. Na kwa bahati nzuri, kama zinavyozungumza riwaya, siku aliyozaliwa Bwana Mtume hakuzaliwa mtoto mwingine yoyote duniani isipokuwa ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ili sije kaja ikhtilafu, wengine wakasema hapana, kuna mtoto alizaliwa Roma, kuna mtoto alizaliwa kwa Wairani wa Faris, mwingine aje aseme kuna mtoto alizaliwa Yemen. Hapana, Mungu alizuia matumbo ya kina mama siku hiyo, hakuna kuzaa isipokuwa ni mtume. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tuko wapi na Bwana Mtume? Mtume mwema, mzuri, kiongozi safi, mwenye moyo mzuri, ambaye anatubeba, anatusamehe, anatukinga na mengi machafu tuliyokuwa nayo. Mungu anamsifu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ulikuwa mlaini kwao. Binadamu ni wabaya, lakini ulikuwa mlaini, mpole, unawasamehe. Tena anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu anakuombea na anakukingia kifua. Utampata wapi kiongozi wa aina hiyo, ambayo leo hii kila mmoja anajaribu, kila mmoja afedheheke katika dunia hii, aadhirike. Hata ukisikia ndugu yako anaumwa njaa na kufa na njaa, wewe kule unashangilia na unafurahia, unasema alhamdulillah, bora afe. Ndio maisha ambaye kisha alafu kasema tuko na Bwana Mtume. Ukisikia mwenzako amepata ajali kwa sababu tu ya uadui, nani Muislamu mwenzako, huenda dhehebu moja, unasema alhamdulillah, unafurahia. Ndivyo maisha ambayo tunaendesha, na tukasema sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume. Mtume gani tuliokuwa nayo? Huyo ni mtume Ibilisi, sio Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu wapenzi, wafuasi wa Bwana Mtume, Mtume amezaliwa leo, siku ya leo tarehe 17 mfungo 6. Nasi nyoyo zetu zizaliwe upya. Sio zaliwe upya katika kichwa chako, katika sijida, katika miguu yako. Zaliwa upya katika moyo wako. Ufufue moyo wako. Kuwa na moyo wenye huruma, kuwa na moyo wenye upendo, kuwa na moyo wenye uungwana, kuwa na moyo wenye kusamehe, kuwa na moyo wa kuombeana dua unapoona mwenzako amefanya makosa. Tuwe na mioyo ya aina hii, ndiyo mioyo itakayotupeleka katika pepo, ndiyo mioyo itakayotupeleka katika maisha mazuri ya milele, sio chuki wala sio ubaya. Tuwe na mioyo ya aina hii, hata kama unakereka sana, muige basi maimamu wetu, waige basi Ahlul Bait Rasulillah. Ikiwa tunaambiwa Alimamu Al-Husaini, ikiwa riwaya hii itakuwa ni sahihi au la, analia katika ardhi ya Karbala. Anaambiwa unalia nini? Anasema analia kwa sababu watu hawa wananiua, wanaenda motoni kwa sababu yangu. Anatoka na machozi, anasema maneno ya aina hii. Anawalilia kina Omar ibn Saad, wakina Shimri, wakina Harmala, ambayo mioyo yao imekuwa ni michafu kwa asilimia zote, hakuna doa hata moja jeupe, hawana uzuri hata kidogo.
Lakini imamu analia, anasema analia kwa sababu wanaenda motoni kwa sababu ya kuniua mimi. Leo sisi ambayo tuna chembe chembe ya hivyo, bado Waislamu tuna ni laana, tunatukanana, tunalaaniana. Unatafuta visababu chungu mzima ili Waislamu wenzako waangamie, waumie, wadhurike. Unachekelea kwa machungu ya watu, unachekelea kwa njaa za watu, unachekelea kwa matatizo ya watu. Kwa nini? Mshia, mrudishe Bwana Mtume katika moyo wako, mrejeshe Bwana Mtume katika moyo wako. Leo siku ya Ijumaa, anza maisha yako upya ukiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, katika masiku haya kama tulivyosema ni kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye leo tarehe 17 leo ndio tarehe aliyozaliwa kiongozi wetu na mwombezi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Lakini maadhimisho yetu tutaadhimisha kwa maulidi kubwa ya kumpa heshima Bwana Mtume, ijapokuwa haitofikia hata robo ya daraja la Bwana Mtume, lakini kwa kadiri ya majaliwa yetu tumpe heshima Bwana Mtume, tumtangaze Bwana Mtume, tumueleze Bwana Mtume, kwa sababu ndiyo fahari yetu na ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo shughuli yetu, hafla yetu ya aina hiyo itafanyika siku ya Jumapili ambayo ni kesho kutwa. Wakina baba, wakina mama, watoto, vijana na wazee wa rika zote tushiriki katika shughuli hii kubwa ambayo inatupeleka katika maisha mazuri, inatupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shughuli yetu itaanza saa 2 juu ya alama ya asubuhi kwa matembezi, ambayo matembezi hayo yataanzia posta pale Meru. Matembezi yetu yataanzia pale Meru posta, yanakuja moja kwa moja mpaka katika viwanja vya Azimio, hapa ambapo tulifanya maulidi mwaka jana na mwaka juzi katika viwanja vya Azimio. Kwa hiyo tunawaomba waumini wavae vizuri siku hiyo, kanzu nyeupe, kofia, vilemba, skafu, ili mradi umependeza, utur kila aina, huku tunamshangilia Bwana Mtume barabarani, watu wote waone kuwa amezaliwa muombezi na mkombozi wetu na kipenzi cha watu wote na viumbe vyote, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usipitwe na fursa hii, usipitwe katika sherehe hii, usipitwe na hii furaha, ni kubwa mno. Tutamfurahisha imamu wa zama zetu Al-Hujjatul Muntadhar ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sio tu kumfurahisha, bali tutakuwa naye katika hafla hii. Ni raha iliyoje katika shughuli yetu ahudhurie imamu maasum kutoka kwa Mwenyezi Mungu, imamu wa zama zetu. Leo hii tukiambiwa mgeni rasmi Atakuja mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, au anakuja waziri, au anakuja rais. Tizama tunavyokuwa na furaha kwa sababu anakuja mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, anakuja waziri, mbunge au yoyote yule, hata diwani. Tukaambiwa katika shughuli yetu anahudhuria diwani. Ni furaha, mgeni rasmi wa heshima amekuja katika hafla yetu. Sasa hii pamoja na kuwepo kwa hawa, anakuja mwenyewe ambaye dunia hii imeumbwa kwa ajili yao, Al-Hujjatul Muntadhar, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Njoo siku ya Jumapili ili tuwe na imamu wa zama zetu katika Maulidun Nabii, tuje tusherehekee, tumshangilie, tumfurahie Bwana Mtume muombezi wetu. Kwa hiyo kila mmoja wetu awe ni mjumbe wa kuwafikishia watu ambaye hawajasikia tangazo hili. Na kesho pia tutaweka matangazo ya gari kuzunguka ili watu watangaziwe. Watu watatangaziwa kuhusiana na hiyo, lakini tunawaomba sehemu ambao watu hawajasikia, mshike mkono rafiki yako, jamaa yako, ndugu yako, mtoto wako, mke wako, mume wako, mwambie twende katika sherehe ya kuzaliwa Bwana Mtume. Ni sherehe ya Waislamu wote. Ndio maana kesho tutakuwa na Waislamu wote, Jumapili tutakuwa na Waislamu wote katika sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo saa 2 juu ya alama Posta Meru pale, tunajikusanya pale, tunakutana pale, kisha saa 2:30 juu ya alama, yani tunaenda kwa wakati. Bwana Mtume anaenda na wakati, kwa wakati saa 2:30 juu ya alama, matembezi yetu yanaanzia pale, yanakuja mpaka katika viwanja vya Azimio, ambayo uwanja utapambwa kuanzia kesho. Kila kijana mwenye nafasi apeleke nguvu zake pale kwa ajili ya kuupamba uwanja, kusaidiana na watakayekuwepo na kamati za mapambo, ili na wewe kidogo ushike kitambaa, ushike turubai lile, ushike chochote kile, ili useme Bwana Mtume, na mimi natoa juhudi yangu katika kutengeneza hili jambo. Vijana mko wengi, kesho mko manyumbani, Jumapili mko manyumbani. Napenda kuona kesho kuanzia majira ya saa 5 ya asubuhi, Jumamosi kesho, vijana wanarandaranda katika maeneo ya Azimio pale kwa ajili ya kusaidia kuanza kuutengeneza na kuuremba uwanja ule. Tunataka ikifika saa 10 uwanja huo umeshakaa vizuri. Jumapili uwanja huo unameremeta namna hii kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Kama kweli jamani tunampenda Bwana Mtume, na Jumapili tuko tayari kushikana mikono na imamu wa zama zetu Al-Hujja alayhi salam, tumpigie salawatu ya nguvu Bwana Mtume na Imamu Al-Hujja alayhi salam salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini sio hayo tu, lazima kila mmoja awe mjumbe. Tangazo hili, kila mmoja wenu hapa ni mtume sasa hivi. Kila mmoja ni rasuli, ni mtume. Hakikisha unapata wawili ambayo hawajasikia lolote, hawajui chochote katika matangazo haya, na wahudhurie. Tunataka maulidi ifane, iwe nzuri, ili Bwana Mtume inshallah tuweze kumtangaza, tuweze kutangaza amani, tuweze kutangaza mapenzi, tuweze kutangaza maelewano na mshikamano, na tuweze kutangaza maendeleo katika nchi yetu na katika ulimwengu wote kwa ujumla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala wasiy rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa salli ala sibti rahma wa imamil huda Al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannat.